Neno la Mungu tunalipata kutoka kitabu cha Wakolosai mlango ule wa 3 mstari ule wa 16 hadi mstari ule wa 17. Tutasoma maeneo mawili tukianzia na Wakolosai mlango ule wa 3 mstari wa 16 hadi ule wa 17. Mahali hapo pameandikwa: neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mlifanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Na sehemu ya pili ni kutoka Mithali 18 mstari ule wa 20 hadi 22. Mithali mlango ule wa 18 mstari ule wa 20 hadi mstari ule wa 22. Mahali hapo pameandikwa: tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na hao waupendao watakula matunda yake. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Amen. Neno la Mungu kwa ajili ya huduma ya leo, nikaona niweke kichwa chenye maneno yanayosema kutunza uhusiano wetu na Mungu au kutunza akiba ya neno la Mungu. Kutunza uhusiano wetu na Mungu au kuwa na akiba ya neno la Mungu. Na ni matukio mawili ndani ya ibada moja. Kule ofisini nimewauliza ambao wanabariki ndoa, nikawauliza mlibebana lini? Nikamuuliza mwanaume, akasema ni muda kidogo, ni muda. Mama akasema ni 2019. Lakini leo wanaanza ukurasa mpya. Na nikamuuliza huyu ambaye leo ni send off yake, huyu Atuganile Mpale Mwandambo, nikamuuliza ndoa yako itakuwa lini, mtafunga lini? Akasema tarehe 1 mwezi wa 10. Nikamuuliza unaonaje kama tungebadilisha tarehe tusukumie mbele kidogo? Akasema sikuelewi. Ni kaona hajawa wa kwanza, nikamtafakari Rebeka katika ile Mwanzo mlango ule wa 24 mstari ule wa 55 mpaka 62. Nichukue kipande kidogo. Hawa waliokuwa wamemchumbia Rebeka na alipokuwa amekamilisha kila kitu, na huyu mshenga alipoomba kibali cha kwamba angeondoka na Rebeka, Na wazazi wakamuuliza Rebeka, unaonaje ukawilizwe walau siku 10? Naye akajibu, mnanichelewesha. Wakamuuliza, uko tayari? Samani baba mwenyekiti mstaafu wa jimbo, ninaruhusiwa hata kutoka hapa? Naruhusiwa. Maana wazee usipowauliza unaweza ukafanya makosa. Alipoulizwa kwamba unaonaje ungecheleweshwa kidogo, akasema maadamu mahali mlizokuwa mmempangia amekamilisha, niache niende na Bwana wangu. Kwa ajili ya ibada ya leo na kwa ajili ya ambao tumekuja kuwatakia baraka wapendwa wetu ambao wameamua kuileta ndoa yao madhabahuni, maisha ambayo huko 2019 waliendelea kuyaishi, wameona waje madhabahuni kwamba tunamhitaji Mungu. Neno ambalo tunakumbushana kwa ajili yao, na huyo ambaye tarehe 1 anaenda kuanza maisha ya ndoa, ni kutunza uhusiano wetu na Mungu au kuwa na akiba ya neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Mida mingine tumekuwa na akiba ya fedha benki. Mida mingine tumekuwa na akiba ya vyakula kwenye store. Madereva, mtakubaliana na mimi kwamba mida mingine tumekuwa na tairi la akiba unaposafiri. Na wana michezo mtakubaliana na mimi kwamba mida mingine mmekuwa na akiba ya mchezaji mwingine, pamoja na timu wachezaji kukamilika, lakini bado kunakuwa na akiba ili kitokea lolote kwamba huyu mtu atakava nafasi hii. Lakini leo tunakumbushana kuwa na akiba ya neno la Mungu. Maana neno inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Dada atu, mida mingine wewe kama wewe ungeweza kukarisha neno la jirani, neno la shangazi. Ungeweza kukarisha neno la rafiki, neno la mtu mwingine awaye yeyote. Lakini unapokarisha neno la Mungu ambaye alisema si vema, ndiye Mungu asiye na mipaka, anayeweza akamtoa mtu Mbeya akampeleka Mwanza. Huyu ndiye Mungu ambaye kwa neno lake anafanya hivyo. Na kwa neno hilo ndipo tunakumbushwa jioni ya leo tunapowatakia baraka za Mungu kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu, na kila mlifanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Dada atu, neno la Mungu na likae kwa wingi ndani ya moyo wako. Karisha vitu vingi unavyokarisha, lakini kusanyiko hili linakutakia baraka za Mungu kwamba karisha neno la Mungu. Maana ukikarisha neno la Mungu ndilo linalosema ile Mithali 31:26 na ule 18 kwamba huyu aliyekarisha neno la Mungu taa yake haizimiki usiku. Huyu aliyekarisha neno la Mungu hufumbua kinywa chake kwa hekima. Dada atu, neno la Mungu na likae kwa wingi ndani ya moyo wako, ili taa yako isizimike, ili kinywa chako kifunguke kwa hekima.
Na ukiyajua hayo, maana yake utatembea katika ahadi za neno la Mungu. Ninamshanga Mungu kwa neno lake katika ile Ayubu 2:8 mpaka 10. Huyu mmoja walipopitia changamoto ngumu, huyu mwanamke akataka kumhamisha mume wake kwenye reli, akamwambia, bado umeshikamana na Mungu tu, afadhali umtukane Mungu ili ufe. Lakini Ayubu kwa kuwa alikuwa na akiba ya neno la Mungu, akamwambia, ewe mwanamke, mbona unatamka kama wanawake wapumbavu? Unatamani tungepata mema tu kwa Mungu. Huyu mwanamke alikalisha, aliondoka nje ya reli ya neno la Mungu. Ninyi msomaji wa maandiko ni mashahidi, maana imeandikwa, mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba kwa mikono yake mwenyewe, lakini aliye mpumbavu hubomoa kwa mikono yake mwenyewe. Dada yetu, ukawe mwanamke mwenye hekima utakayeijenga nyumba kwa mikono yako wewe mwenyewe. Maandiko anasema mauti na uzima ukatika uwezo wa ulimi. Kinywa chako watu kitamke uzima, kitamke baraka, kitamke neema, kitamke uwezo wa Bwana, maana neno itakuwa yako ndani, na neno likiwa yako ndani utatamka neema, hutakuwa kama mwanamke mpumbavu. Tuko kwenye madhabahu hii, kinywa chako na ufahamu wako ukawe na baraka za Mungu, ukamshikilie Mungu wako, maana ndiyo aliyemchagua kuja kwenye madhabahu hii. Baraka za Mungu na ziwe juu yako katika jina la Yesu. Na neno lake likikaa kwa wingi, ile Kutoka 23 mstari wa 20 hadi 26 imeandikwa, hapatakuwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba. Dada tu, tunakuja mbele za Bwana katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Mimba isiende kuharibika wala usiwe tasa katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, hapatakuwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba. Neno likikaa, tembea kwa imani, tembea kwa neno la Bwana, maana imeandikwa, neno lako ni taa ya miguu yangu. Neno la Kristo na liwe taa ya miguu yako. Tembea katika neno la Bwana, tembea katika neno la Mungu, maana neno la Mungu ni kinga ya dhambi, ni kinga ya uharibifu. Ni ndiposa ile Zaburi ya 119 mstari wa 10 na wa 11 imeandikwa, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Atu mwandambo, sikia neno la Bwana ili utembee katika neema. Ni neno la Bwana likikaa ndani ya moyo wako, ukikalisha majungu itakula kwako, ukikalisha vitu vingine itakula kwako. Zaburi ya 46 inasema, Mungu kwetu ni kimbilio, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. John, mumeamua kukimbilia kwa Bwana, ni njia sahihi mlioikimbilia. Ziko nyakati tumekimbilia kituo cha polisi, ziko nyakati tumekimbilia mahakamani, ziko nyakati tumekimbilia kwa majirani, ziko nyakati tumekimbilia kwa baba mkwe, ziko nyakati tumekimbilia kwa waajiri, ziko nyakati umekimbilia kwa wifi, ziko nyakati umekimbilia kwa mjumbe wa nyumba kumi. Oh Johni na mke wako, maandiko anasema, oh Bwana ndiyo kimbilio letu, msaada utakaonekana tele wakati wa mateso. Na Zaburi ile ya 20 mstari wa 7 imeandikwa, hawa wanataja magari, hawa farasi, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana. Haijalishi watu watakimbilia atakakokimbilia, lakini John, Jioni ya leo na mwenzi wako mumechagua kukimbilia kwa Bwana aliye msaada wetu, ambaye usiku na mchana haikufichi kitu. Na ndiposa katika ile Mathayo 11:27 na 28 Yesu anasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, kwangu liko pumziko. Njia mlioichagua ya kuja kwenye madhabahu hii, mmechagua njia sahihi. Ni mahali pa makimbilio, na Mungu awe msaada wenu, na Mungu awe jibu lenu. Na ndiposa kwenye Kolosai 3:12-17 imeandikwa, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, samehe. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe mifano miwili na karibia na kumaliza. Ndani ya mwezi huu wa 9 kuna mambo mawili yametokea kwenye ndoa. Kuna baba mmoja ambaye hakuwa anakimbilia kwa Yesu. Mke wake alikuwa na mkopo kwenye vikoba na ilikuwa imefika tarehe ya marejesho kwenye vikoba. Akawa anaenda kukopa mahara pengine, wataalamu wa fedha wanasema kuhamisha deni. Alipoenda kukopa mahali, lakini kagundua yamkini mawasiliano yao hayakuwa mazuri. Alipoondoka saa 12 nyumbani kwenda kukopa mahali ili arejeshe mkopo kwenye vikoba, alichelewa kurudi. Alirudi saa 2 usiku. Na baba akawauliza watoto, mama ameenda wapi? Wakasema alivyosema. Aliporudi akamchalanga yule mama mpaka amekufa. Nikafikiri hizi fedha za vikoba matumizi isingekuwa ya kwenye familia. Lakini kawa na shida moja, hakuwa na neema ya mawasiliano mazuri na hakuwa na neema fadhaiko lao kulileta kwa Bwana. Na mamlaka husika ikathibitisha kwamba amepiga na kuua, kisha ilikuwa ni mkopo wa vikoba, ni huko Dodoma. Huyu ni baba amefanya roho mbaya, ameua mke wake. Lakini mama mwingine amemfanyia roho mbaya mwenzake wakati anahitaji kujisosomola msosomolo, akamfanyia roho mbaya, na kumbe muda mwingi anamfanyia roho mbaya. Kwa huyu jamaa stress zikapanda kichwani, akajinyonga. Ule mstari wa 17 imeandikwa, na kila mlifanyalo kwa neno au kwa tendo, dadatu na dadangu Emily na John, hata mtakapoanza ibada ya kusifu na kuabudu, na kama imeandikwa, kila mlifanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Dadatu, utakapoanza tenzi ile ya 114 hapo tarehe 1 mkianza kuimba tenzi hii ile tunaoimba, Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo. Kwa huyu mtunzi alipofika mahali akitazama jinsi vilivyo, akasema tu, roho yangu na ikuimbie we jinsi ulivyo mkuu. Kila ufanyalo kwa neno au kwa tendo, usisahau kumwomba Mungu. Hata mtakapoimba tenzi hii, usisahau kumwomba Mungu. Johnny na Emily, Msisahau kumwomba Mungu, maana imeandikwa, pasipo mimi ninyi hamwezi jambo lolote. Njia mliochagua ni sahihi. Kimbilieni kwa Yesu, kuna majibu. Kuna majibu yaliyo sahihi. Atu nakutakia baraka za Mungu na neema ya Mungu. Mungu akawe kimbilio lako daima. Amen. Ni muombe baba mwenyekiti mstaafu na mchungaji wetu wa ushirika, mshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba, karibu.
Naomba tushukuru, tufunike macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu umeamua kutuhekimisha kwa neno lako siku ya leo. Wanaosogea, waliosogea madhabahuni kwako kwa ajili ya kubariki na kutengeneza mambo yako na ndoa yao, wanaojipanga Mungu kwa ajili ya ndoa wiki ijayo, dada Atu na familia yake na mwenzake, wote neno la leo limetukutanisha na sisi ambao ndoa zetu tulifunga zamani. Mungu, kuna mahali ambapo inawezekana tumekwenda kinyume na mapenzi yako. Wakati fulani tumetafuta misaada kwa wanadamu lakini hatujaikuta. Wakati fulani tumekuona kwamba suluhisho labda ni kujiua, kumbe ndipo tunapotea kabisa. Mungu, asante kwa jioni ya leo, na mjoli wako ameongea nasi kwa lugha ya upole kwamba tukikutana na magumu tukimbilie kwako. Msaada wetu wa karibu, kimbilio letu, ukawe kimbilio kwa kila mmoja anayesumbuliwa na chochote, sio katika maisha ya ndoa tu, lakini hata maisha ya kila siku ni masumbufu wakati wote, katika malezi, katika ndoa, katika mahusiano. Mungu, fanyika msaada wa kila mmoja wetu. Asante kwa ajili ya ndoa hii. Asante kwa ajili ya dada yetu anayejiandaa kwa ajili ya faragha yake na mumewe wiki ijayo. Bariki vyote na neno hili likawe msingi. Ibilisi anayenyemelea kulinyakua neno kwao na kwetu, tunamnyamazisha kimya katika jina la Yesu Kristo. Neno hili likawe mbegu njema, likazae matunda 100 mara 200, ili kila mtu aliyesikia neno hili akaende na kitu na kapu la matunda ikazae katika nyumba zetu kwa Kristo Bwana wetu. Amen.